Asante. Hatuwezi sema kama tumepata wakati wa kutosha wa maandalizi. Kitu kikubwa kutokea kwenye mechi yenye tumecheza Jumamosi dhidi ya Simba ni recovery session, ni kuweka mwili sawa kutokana kwenye mechi ngumu yenye tumecheza na tumespend energy mingi, lakini pia tunajua umuhimu wa mechi ya kesho kama ni mechi ngumu, na pia tunajua timu ya Ruvu Shooting gisi wakati nacheza na Yanga mechi inakuwaga ngumu kila siku, na tunakumbuka mechi ya mzunguko wa kwanza walitangulia hata kutufunga goli. Mimi hata nakumbuka hata mwaka jana ilikuwa mechi ngumu. Sasa ni mechi yenye tunachukua kwa tahadhari kubwa sana sana kama unatokea kwenye hizi mechi kama hii mechi yenye tumetokea Jumamosi, wakati umetumia energy mingi, umetumia nguvu mingi na pressure ilikuwa kubwa. Kitu kikubwa ni kuhamasisha wachezaji watoke kwenye ile mind ya mechi yenye tumetoka kucheza, wa switch waende kwenye ile mechi yenye tunaenda kucheza kesho. Juu tunaamini kama hizi mechi za hapa karibuni ni mechi zenye zitatutuma tunasogelea penye tunataka kwenda. Sasa ni mechi yenye tunachukua kwa tahadhari kubwa na ni mechi yenye tunaamini kama itakuwa mechi nzuri. Tumeona mapokezi na tunaamini kama mpinzani na yeye amejiandaa. Sasa tunapaswa kufanya nguvu mingi sana kwa kusema kesho tukuwe na performance nzuri juu tutafute hizo pointi tatu. Asante.
Swali lolote kwa coach? Karibu.
Asante. Coach, umesema mechi ya kesho inaweza ikaathiriwa na mchezo uliopita, lakini tunajua Yanga wana kikosi kipana ambacho ni zaidi ya wachezaji 25. Labda kwa nini iweze kuathiri wakati kuna wachezaji wengi zaidi?
Unaweza ukaongeza ukauliza.
Kwamba Yanga ilisajili wachezaji wengi zaidi ya 25 iliyonao na wachezaji waliotumika katika mchezo uliopita ni takriban 13 mpaka 14. Manake kuna ziada ya wachezaji takriban zaidi ya 10 pia. Sasa kwa nini iweze kuathiri wakati bado kuna wachezaji wengine wa ziada?
Lakini tunajua kama sisi wote kama ni kweli tuna kikosi kipana, lakini timu yote ina first 11, ndio maana panakuwaga first 11, na ndio maana panakuwaga mwenye anakuwa tunamuita kama ni mwenye anaanza kwenye kikosi cha wachezaji 11 kwenye kila position. Sasa kwa huyu mchezaji mwenye anaanza kwenye hiyo position ni kusema tunaamini kama ndio mchezaji mzuri kuliko wengine. Sasa na sisi tunataka tutumie wachezaji wenye wazuri kwenye kila position. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tunapaswa kutumia wachezaji wazuri wenye tunao. Sasa wachezaji wazuri wenye tunao kulikuwa wenye hawakucheza mechi ya Simba na pia kulikuwa wengi wenye walicheza mechi ya Simba. Sasa hiyo ni kitu chenye na sisi tunapaswa kuangalia kwa ukaribu.
Katika mchezo uliopita kuna wachezaji wawili walikosa mechi ya Simba. Labda kuna ongezeko la wengine au na wale pia inawezekana wamerejea tena.
Hakuna ongezeko la wachezaji wenye kutokea kwenye mechi ya Simba. Juu Yacouba Songne alikuwa kwenye majeraha ya muda mrefu. Hivi iko anarudi polepole, ameanza mazoezi yake binafsi. Sasa tunaamini kama angariki kama na kitu kama mwezi mmoja, kati ya mwezi mmoja na mwezi miwili kwa kusema akuwe able kucheza na wenzake. Na Chiko na yeye alikuwa anaumwa, lakini tumechagua kutokumtumia kwenye hii mechi ya kesho.
Mwingine? Swali la mwisho kwa coach? Hakuna.